Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo mifumo ya utozaji kodi na athari zake kwa biashara ndogondogo. Tunaangazia uhusiano uliopo. Baadaye mtindo wa miaka 10. Hii leo tutatathmini mageuzi katika sekta ya teknolojia katika muda wa muongo mmoja. Kisha tutapiga mbizi hadi pwani ya Ushelisheli tusakate ngoma. Moja kwa moja kutoka Nairobi, hujambo na karibu katika Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Hiki ni kipindi kinachokuletea uchambuzi wa kina, maelezo, mahojiano na maoni yako. Wanakwetu waniita Zawadi Mudibo. Serikali kote duniani hutoza umma kodi ili kupata fedha za kutekeleza miradi ya maendeleo na shughuli nyingine. Mwanzoni mwa mwezi huu, biashara zenye mapato ya chini ya dola 50,000 nchini Kenya zilianza kulipa kodi ya asilimia 15 ya vibali vyao vya kufanya kazi. Kodi hii maarufu kama presumptive tax ni mpya nchini humo, lakini Uganda na Tanzania zimekuwa zikiitekeleza. Katika mwaka huu wa fedha, Uganda imelenga wafanyabiashara hao kama mojawapo ya njia za kuziba pengo katika bajeti yake ya dola bilioni 8.8. Nchini Tanzania, sekta ya biashara ndogo ndogo na za wastani ina ukubwa wa asilimia 95 ya biashara zote, kulingana na jopo linaloangazia masuala ya kibiashara. Swali ni je, kutozwa kwa kodi huathiri vipi biashara? Tuliwauliza wataalamu wetu chini ya nembo Mia Bora.
Ushuru unaathiri biashara kwa gharama kubwa. Gharama kubwa kwenye kutoa mizigo ikifika bandarini kuweka kwenye maduka na pia kwenye kuuza. Na kwa sababu ya hiyo inafanya wafanyabiashara baada ya kuleta product yenye quality ya juu inaishia kwa quality ya kawaida. Kwa hiyo japo kwamba wangependa kuleta product nzuri yenye quality kutoka nchi tofauti, wanaishia kwenda kwenye nchi ambazo wanaleta quality ya bei ya chini ili wakiuza wawe na uwezo wa kutengeneza profit.
Pale ambapo ushuru unatozwa kwa hali ya juu, especially kwa wanabiashara wadogo wadogo, inawaathiri. Na njia moja ambayo nafikiri inawaathiri ni kuwazuia kukua katika biashara zao. Sababu pale ambapo ushuru unakuwa mkubwa, ina maana basi bei ya bidhaa nayo inapanda na basi mauzo yanakuwa yanapungua.
Kwa ujumla ukiangalia kama wajasiriamali wadogo dogo ama wafanyabiashara wadogo, faida inapungua zaidi kutokana na kodi ambazo unahusika nazo. Kwa hiyo kwa ujumla kuweza kuangalia hii eneo na kuweza kutengeneza kodi ambazo zinaangalia pia ukubwa wa biashara inaweza ikaleta maana zaidi.
Hivi sasa najumuika naye Eric Kinoti, mtaalamu wa masuala ya kodi, atujuze zaidi hasa kodi huathiri vipi biashara ndogo ndogo. Kinoti.
Asante sana kwa kunialika.
Naam.
Kodi huathiri biashara kwa sababu watu wengi wanapotuzwa kodi kwa percentage kubwa sana, huwezi bakisha mapato ni kidogo, huwezi bakisha pesa za kuendeleza biashara.
Kwa hivyo kampuni au mashirika tofauti ambayo yanahusika katika biashara yachukue hatua zipi ili kujikinga?
Wengi huchukua njia nzuri ambazo ni kutafuta wataalamu wanawasaidia kuhamasisha mambo ya sheria inayohusiana na kodi na njia ambazo wanaweza tumia kupunguza kodi wanaolipa ukifuatilia sheria.
Ukiangalia sekta ambayo ni ya biashara ambazo si za afisini ama tuseme jua kali kama tunavyoifahamu Afrika Mashariki, ni vipi ambavyo sekta hii inaweza ikiwekwa katika mfumo wa ulipaji kodi bila ya kuwa na ule mvurutano ambao tunaona?
Jambo la kwanza na naweza nikiongelea Kenya haswa, serikali ama kituo cha KRA ambacho hufuatilia mambo ya ulipaji kodi imekuwa ikijaribu kuhamasisha watu, lakini uhamasisho wao ni bado wajafika ile kiwango cha kuwaonyesha kwamba ulipaji wa ushuru pia ni wa kujisaidia, kujitegemea haswa.
Kujitegemea. Shukran sana Kinoti kwa kutupa maoni yako hayo. Naam, sasa tutupie macho taarifa za kimataifa kuhusu biashara.
Tafuta mkopo kutoka kwa marafiki au ulete mabadiliko ya kimsingi Sudan mara moja. Ndiyo kauli mbiu ya wachumi nchini humo baada ya hali ya mfumuko wa kiuchumi kupanda na thamani ya sarafu yake kudidimia, huku hali ya sintofahamu ikitanda kutokana na jaribio la serikali kuongeza bei za bidhaa za kimsingi na kupunguza ruzuku. Iwapo unapania kusafirisha mizigo kuelekea Marekani kutoka Misri, kunayo habari njema. Serikali ya Marekani imeondoa marufuku iliyokuwepo kwa miaka 3 kutokana na madai ya kutotilia mkazo kanuni za usalama. Na habari njema kwa wakimbizi Uhabeshi, taifa hilo sasa limeidhinisha sheria inayoruhusu wakimbizi milioni 1 kutafuta ajira na kuishi nje ya kambi zao. Kila mmoja wao ana nafasi sawa na raia wa taifa hilo kuhusishwa katika mfumo wa benki, kupata elimu na kusafiri popote nchini humo. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC tutakayoangazia baadaye. Hivi punde tutakupeleka Ushelisheli tupate muziki unaotamba katika kisiwa hicho. Ijumaa hii tunarejea au tunarejelea baadhi ya mitindo yenye kutia fora. Huenda umeshiriki shindano la mtindo wa miaka 10. Ikiwa ni kuweka picha yako ya mwaka wa 2009 kufananisha na picha ya mwaka huu. Je, biashara zimekabiliana vipi na ushindani au changamoto zake katika muda wa mwongo huu? Hebu tuangalie, na tunaangazia baadhi ya picha hizo, ndio hizo. Haya, tuangalie sasa Twitter. Twitter kuna picha hapa kuhusiana na swala gani? Miaka 10 iliyopita tulikwaruza kadi za simu ili kuongeza salio la maongezi. Leo unajinunulia tu mtandaoni. Haya basi, tuangazie sasa semi nyingine kuhusiana na swala hilo. Mwaka 2009 ilibidi upige simu kuagizia teksi. Mwaka huu makampuni ya kuagizia teksi mtandaoni kama vile Uber yameibuka. Na si hiyo tu, bali tukisonga mbele sasa tutakupa mtazamo mwingine. Sasa tuangalie majina haya: Instagram, GPS kwenye simu za mkono, Airbnb, Bitcoin, Netflix, bila kusahau programu ya WhatsApp ambayo sasa ina zaidi ya wateja milioni 150. Haya basi, je, biashara zitaweza vipi kuhakikisha kuwa zitadumu hata kukitokea mabadiliko? Tuliwauliza baadhi ya watazamaji wetu na tunapata tathmini yao.
Kwa hiyo nikitoa mfano kwenye biashara sisi za filamu, unaweza ukakuta katika miaka 10 iliyopita tulikuwa tunatumia hizi tepu za VHS ambazo tumebadilisha sasa hivi, hatutumii zile tape tena, tuko tunatumia zile camcorder, hatutumii tena, tumekwenda digital zaidi. Hata saizi unaweza ukakuta hata CD zinaondoka, mtu anataka awekewe filamu yake kwenye flash, awekewe mziki wake kwenye flash.
Kwanza ni kuwa wabunifu. Kwa kadri siku zinapozidi kwenda na teknolojia inavyozidi kuwa, lazima kuwa kuna hali ya juu ya ubunifu ili kuweza kusurvive. Lakini pili, kuwa na timu imara, a strong team. Lakini pia kitu kingine ni kuwa na focus na dedication katika yale ambayo mnayatarajia kuyatimiza katika kipindi ambacho mnacho.
Awali niliungana naye Ron Cliffordit, mtangazaji wa BBC Swahili, na alitupa mtazamo wake wa jinsi mabadiliko haya yameathiri biashara na ni kwa njia gani haswa.
Kwa mfano, kulipa kwa njia ya simu haikuwepo, lakini kwa sasa watu wanalipa kwa njia ya simu. Ukiangalia pia kuna suala lingine ambalo halikuwepo hapo zamani, utumizi wa mitandao ya kijamii, lakini sasa watu wanatumia mitandao ya kijamii kufanya biashara, na sana biashara nyingi zimekwenda kwenye mifumo ya dijitali. Hiyo ni tofauti kabisa kama ilivyokuwa kitambo.
Baadhi ya biashara ambazo zimekufa tuseme, ni masuala gani ambayo hawakuangazia na ni yapi ambayo wanafaa sasa watilie mkazo tunaposonga mbele?
Nafikiri wengi hawakukubali teknolojia mapema. Wakati ambapo teknolojia inakuja mpya, inabidi unajaribu kuangalia biashara yako itaingiana vipi katika teknolojia hiyo, hususan masuala ya dijitali, masuala ya mitandao ya kijamii na vile vile urahisishaji wa biashara, kwa sababu kwa sasa, kwa mfano taxi watu wanaitisha kwa simu na mambo kama hayo.
Vijana wengi sana wamekuwa wakikumbana na masuala ya teknolojia ya kisasa, hawaelewi mambo yalivyokuwa awali na wanataka kujiingiza katika biashara. Ni yepi ambao unaweza waambia hivi ni vidokezo ambavyo mvitumie na huenda miaka 10 inayokuja basi yale mawazo mlionayo katika biashara yatazidi kuwa bado yanahusiana na maisha ya sasa?
Nafikiri la kwanza lazima uangalie kwamba wanajifunza zaidi. Kwa hivyo unafanya utafiti, ujue katika mataifa ambayo yameendelea kutushinda wanafanya nini. Alafu kitu cha pili, lazima uweze kukubali teknolojia. Anza kubadilika kulingana na teknolojia. Na ya tatu ambayo lazima jiulize watu wanahitaji nini, si ushikilie tu mitazamo yako ya kitambo.
Je, kwa wasanii wanaochipukia katika fani ya muziki barani Afrika kuna nafasi ya kustawi kweli? Isham Rath kutoka Ushelisheli ana umri wa miaka 22 na anaonekana kuniradhi kutamba katika fani ya muziki wa raga na uchoraji. Tizama.
I've been drawing since little, and I think it just became a part of living, because I thought everybody knew how to draw, because I thought it was normal for everyone.
Nimekuwa nikichora tangu nilipokuwa mtoto na nafikiria ilikuwa ni kama tu sehemu ya maisha yangu, maanake nilichukua swala la uchoraji kuwa jambo ambalo kila mtu alikuwa akilifanya, na hivyo basi mimi niliona uchoraji kuwa ni jambo la kawaida.
You really need to focus on the right topics or subjects. And
Unachohitaji zaidi ni kuwa na ustadi katika fani hii, ni kuaminika katika vitu unavyovichora, iwe ni mada au jambo unaloangazia. Na wakati ninapopata muda, mimi huenda kwenye maonyesho ya sanaa.
when I get the chance, I put it in the gallery. Maybe I put only
Nilienda mwisho maonyesho ya sanaa nikiwa na michoro 20 ya sanaa nilizokuwa nimechora. Nilifanikiwa kuuza 18 na kubakisha sanaa 2. Ninaamini kwamba watu ama mtu yeyote barani Afrika anaweza kuwa msanii hitajika. Unachohitaji zaidi ni kujiamini na kujisukuma, kuisukuma ndoto ulionayo hadi iwe kweli. Na iwapo unaona hilo linaweza kufanyika, basi ni hayo tu unachohitaji kutimiza ili uwe msanii hitajika.
you, that's enough.
Combien sont pris dans ce cercle vicieux? Combien de prophètes faut-il attendre? Combien de vies doivent être sacrifiées avant qu'on puisse prier assez?
Iwapo ilikupita, tumeperuzi mtandao na kukuandalia taarifa hizi. Habari zote ya ripoti kwamba Rais Ali Bongo wa Gabon amerejea tena nchini Morocco kwa ajili ya matibabu, ikiwa ni chini ya saa 48 tangu alipowasili Gabon akitokea Morocco. Rais Bongo anasumbuliwa na ugonjwa wa kiharusi. Na kulingana na Mwananchi, idara ya polisi ya Pennsylvania inatafuta watu watakaojitolea kunywa pombe kali hadi walewe kwa ajili ya mazoezi ya askari wake. Na hatimaye kutoka BBC Swahili, mwandishi wa habari au habari za uchunguzi nchini Ghana, Ahmed Hussein Swale amepigwa risasi hadi kufa wakati akiendesha gari kwenda nyumbani baada ya mwanasiasa kuitisha adhabu dhidi yake. Alikuwa ni miongoni mwa wahusika wa shirika binafsi la upelelezi Tiger Eye na aliweza kupeleleza mambo mengi. Mie naitwa Zawadi Mudibo, umekuwa ukitazama Mitikasi Leo.